Na sasa kuna mwanamume ameshtakiwa kwa kujifanya kuwa afisa wa halmashauri ya mawasiliano nchini akiwa na nia ya kuwahadaa wafanyikazi katika kampuni ya Meiso katika barabara ya River Road.
Francis Tony Mwai ambaye alifika mbele ya hakimu mkaazi John Mati katika mahakama ya Milimani alikanusha shtaka hilo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 1 mwezi Septemba ili kutathmini mwelekeo wake.
Parties, the court directs as follows: cash bail of 100,000 Kenya shillings and two contact persons. On the alternative, bond of 500,000 shillings and one surety of a similar amount. You will come for a mention for pretrial on 1st of September 2026.